Hello? Nani wewe?
Mkufu, oh, mkufu, oh, mkufu, oh, mkufu.
Pole sana, ila naweza kukusaidia ili uweze kuona kama hutojali.
Kwani siku hizi wewe ni mganga wa kienyeji? Maana babangu kajaribu kunitibu imeshindikana. Sasa wewe una nguvu kiasi gani mpaka kunitibu mimi? Nicheke kama mazuri. Eti unitibie, mbona umekimbia?
Mkufu, oh, mkufu, oh, mkufu, oh, mkufu. Ai, mkufu wa majini wo, mkufu wa majini wo.
Baba, umenifunga kwa muda mrefu sana na kunibadili kuwa fimbo yako ya kutembelea. Sasa nadhani muda umefika. Kaka Bernardo.
Naam. Nani wewe? Na mbona sauti inafanana na mdogo wangu Jacqueline aliyefariki miaka miwili iliyopita? Hello? Nani wewe?
Tulia wewe. Kuonaga. Na kuonaga mkali. Kumbe huna chochote kile. Tulia mpaka bosi aje wewe. Na ni kazi ya macho, si ndio? Eh? Takumaliza leo. Shamba wewe. Kama unasumbua sumbua watu wewe.
Mkufu, oh, mkufu, oh, mkufu, oh, mkufu.
Kila dakika unakaa unasumbua sumbua. Bosi. Toa huyo hapa.
Safi sana kijana, kazi nzuri. Sasa naomba tupite kidogo na mazungumzo naye.
Sawa bosi.
Kankara, nilijua tu, kwa sababu naona hakuna mtu mwingine mwenye ujasiri mkubwa wa kuweza kuja kuniteka mimi. Nilijua ni wewe. Haya, umeniteka. Unasemaje?
Nimetumia njia mbalimbali lakini hukuweza kunielewa. Leo tutaelewana vizuri.
Kankara, nilishakwambia huyo mtu nilishakosana naye siku nyingi sana, na tena vibaya mno. Sasa basi, haitakaa na ikawezekana.
பின்னர் முயற்சிக்கவும். The person you are calling is The person you are calling is not answering.
Usiogope, mimi ni mtu mwema kwako na natambua ni kitu gani unafikiria kwa sasa. Naweza kukusaidia.
Unadhani nafikiria nini na unaweza ukanisaidia vipi?
Ili uniamini, nitakueleza. Natambua haukuwa na lengo la kushuti nyimbo zako,
Kwa hiyo mimi siwezi. Umenielewa?
Oh, haitawezekana eh? Ngoja tuone kama haiwezekani kweli.
Unataka kufanyaje?
Na kufungua.
Usihangaike kunifungua. Hapa sijafungwa. Hata kama umenifunga au nimefungwa, basi nitajifungua mwenyewe. Nina nguvu, nina uwezo. Na hapa wala sijatekwa, nimekubali tu. Mi si rahisi unapofikiria, nina uwezo. Kwa hiyo nijifungue. Haya.
bali una mipango yako mingine kabisa.
Ni nani aliyekueleza? Lakini pia hayo unayoyazungumza hayana ukweli wowote.
Labda nikupe na hii kazi hiyo, kuna mtu aliyekupatia tena kwa makubaliano maalum, na mtu huyo ni mtu wako wa karibu sana. Sasa basi, kama unahitaji kufanikisha kazi yako, ungana na mimi kwenye mpango wangu ili wewe pia ufanikiwe kazi yako. Sogea.
Sasa nitaweza vipi kufanikisha huo mpango?
Mkufu, oh,
Tumia njia yoyote, mtu yoyote, ikibidi hata sasa hivi.
Umehakikisha
Kamata hii, na imani kazi yangu utafanya vizuri.
Kankara? Haya, sasa nimekubali, nitajaribu. Naomba nikuahidi kwamba nitajaribu. Lakini kwa nini umeamua kuniagiza mimi usimwagize mfuasi wako Miracle?
Sikiliza mzee Kivuli, wewe na Nyota ni washirika wa muda mrefu sana, na ndio maana nakupa hii kazi uifanye, na sio Miracle, kwa maana Miracle ni mtumishi wa kawaida tu. Hii kazi inafaa uifanye wewe.
Ninashukuru. Kwanza ninashukuru kwa kuniteka. Alafu pili ninashukuru sana kwa kunipa pesa nzuri kama hii.
Mkufu oh, mkufu oh, mkufu oh, mkufu. Ai, mkufu wa majini huo, mkufu wa majini huo, mkufu wa majini usiuingilie, utakumiza. Mkufu oh, mkufu oh, mkufu, mkufu wa majini. Ah, ushaumiza watu na ushaliza watu, mkufu oh. Ai, ushatesa watu, ushaua watu, mkufu wa pesa.